Wengi hawana nidhamu. Yaani waigizaji wa siku hizi wengi hawana nidhamu yani. Matatizo kabisa. Yaani ni matatizo yani, hawaelewi sijui wanafanya nini yani. Kama walikosa shughuli za kufanya afu wamekuja wamekimbilia huko. Hawajui kwamba hii ni kazi na hii ni ajira. Kwa hiyo wanafanya tu kama wamekurupuka tu. Kwa hiyo hawana discipline kabisa.
Oh yeah.
Wengi sana vijana wengi.
Na unadhani makosa ni wapi kwa wale wanaotoa nafasi, labda madirectors pamoja na wadau wanaotia nguvu kwenye tasnia ndo wanasababisha hii la kukosa nidhamu kwa mabinti?
Makosa mengi yanafanywa labda na maproducer, kwa sababu maproducer hao ndo wanakuwa wanatutengenezea watu wengine ambao wa ajabu ajabu. Jua zamani sanaa mtu unapita kwenye kikundi, unajifundisha sanaa na nini, ndio unakuwa unachukuliwa unakwenda kuigiza. Lakini siku hizi watu wanaokotana masaluni, wanaokotana huko sijui mabaa, wanaokotana wapi, ukimwona mtu mzuri, ah bwana wewe unafaa kuigiza. Sanaa haiendi hivyo, watu wapite kwenye makundi. Kule ndo kwenye kujifunza discipline, kule utajifunza discipline, utajifunza kuigiza, utajifunza kila kitu. Lakini sisi tunaokotana okotana tu, mtu akishakuwa yeye mzee handsome sijui nini, basi ndo huyo huyo anafaa. Ndio maana wanatuharibia industry.
Oh yeah.
Tulikuwa tunataniana sana, ni mtu ni mama ambaye naye vile vile anapenda utani. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana sana na nini, tunapenda kucheka sana location na nini hivyo. Tulikuwa tunaishi hivyo. Ni mtu ambaye anapenda sana na hata ukiangalia picha zake, clip zake nyingi, ni mtu ambaye anapenda kucheka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda utani. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana sana. Wenzetu hao wana mafuta sana, unajua watu wa kunata sana na nini hivyo wanajisikia, ndio vitu ambavyo vinatuletea matatizo. Lakini unajua vitu kama hivi inabidi watu tukae tushirikiane. Sisi tunatokeza sana katika shughuli zao zozote yani. Ukiangalia hata video zao tunatokeza na nini, lakini yeye kuja kuwapata wao ni tatizo sana, au wao kujitoa ni tatizo sana. Kwa hiyo tunawaambia tu nao kwamba ni binadamu na atawakuta.
Oh yeah.
Sasa sio issue ya kusetwa na viongozi, kwa sababu kama binadamu wewe mwenyewe unaona kwamba hili tukio inabidi na mimi niwepo. Hii tukio naenda kwenda tuelekea viongozi jamani. Hawa viongozi watakuwa wanafanya kazi gani yani? Mpaka hivi navyo. Haiwezekani, ni binadamu tu. Wao wawe binadamu, wao wenyewe wajue kwamba hili ni tatizo, basi tujumuike wote kwa pamoja. Lakini kila tatizo tena tuende kwa viongozi wakatuweke chini, hakuna viongozi, msiwape mzigo mkubwa.
Huenda labda wakawa wafahamu hasari za kuto kushiriki katika matatizo. Hem, mwambie yule ambaye fame imembeba muda huu, anaamini basi fame itakuwa muda wote. Hem, mwelekeze kuhusiana na matatizo jinsi ya kujitoa.
Kama hujitoi na watu kwako watu kuja, hiyo inaeleweka kabisa. Yaani kama wewe unashindwa kwenda kwa wenzako, sisi Waswahili unajua, sisi Waswahili tunanongwa ujue. Yaani kama unashindwa kuja kwangu mimi basi na mimi kwako siji. Yaani sasa hivi Dar es Salaam tunaishi kama Wazalamu tu. Usipokuja katika ngoma ya mwanangu mimi siji kwenye msiba wa baba yako.
Okay.
Ndio tunavyoishi.
Barafu.
KM Online TV.